Ya kwamba kanisa la PEFA linaheshimu katiba yake, si kufanya tu vitu kiholela tu hivi hivi. Wakati wana consecrate ama kuinstall bishop mpya, lazima katiba isomwe hapa. Nimesikia SG wao, katibu wao mkuu ni PhD, anakuja anasoma katiba, anasema pursuant to this article tunakufanyia hii na hii na hii, unapatiwa kila kitu kwa njia ambayo ni ya nini? Heshima. Kuna wakora wengine, walijaribu kunifurusha kama SG wa ODM, hata hawezi kusoma katiba yao wenyewe, wajue katiba inasemaje kuhusu njia ya kutoa SG wao. Tunapambana na hao wakora, tunasema wajifunze kutoka kwa kanisa la PEFA, si ndio? Sio kufanya tu vitu kimalamala, unachukua mtu unamweka ati we sasa we ndio SG, anza kusoma, anajiita mheshimiwa mi. Nani huyo? Mumeona vile watu wanaingizwa kwa ofisi kwa njia ya kustaarabu na njia ambayo ni ya kuheshimika. Mheshimiwa Profesa Okinda, mimi leo you have made some nilikuwa ni kama niko class. I don't know if you noticed, I was just taking notes because there are things that I have learned here today. I have been blessed, I have been taught. I feel like I've come from a class. Ya kwamba umetuambia kuna vitabu 66 pale kwa Bible zimeandikwa na watu 40, lakini hakuna confusion ama contradiction. Over 1,000 years people have been able to put this book together na hakuna contradictions kwa hiyo kitabu. Hiyo nimejifunza hapa leo. Kuna watu wengine hapa wanajifanya walikuwa wanajua. Janet, wewe ulikuwa una dance hapo, ulikuwa unajua hiyo mambo. You have spoken to us about the longevity of the word of God. I have been moved. You have told us the story of Tononoka. And as you know, some of us, Bishop, from the time you were using Tononoka to spread the word in 57, some of us were not there. These days we use it for political rallies. We are scheduled as a Linda Mwananchi team to be in Tononoka after this Ramadan. And just like 1957, we are people who are blind. We are people who are blind in the political world. They have decided ya kwamba watafumba macho kwa ile suffering ya mwananchi ambayo inaendelea Kenya hii. Watafumba macho kwa yale maovu ambayo yanatekelezwa katika nchi hii yetu na serikali ambayo iko kwa sasa. Tunaomba kwamba just like in 1957 when we go to Tononoka, wafunguke macho. We hope that the spirit that was there in 1957 that healed that blind man will open the eyes of these people who have decided that they are going to close their eyes to what is happening in our country. Because as you have told me, you have told me there is longevity in the word of God. Haijaisha, tutaipata huko Tononoka, si ndio? You have told us.